لقاء، فهل أدركنا كم فرصة لقاء أيها المؤمنون الأفاضل؟ هل أدركنا كم فرصة لقاء؟ علينا أن نلقى الله في
Anamaliza. Yesu anaye baba?
Eh?
Yesu.
Yesu ana baba, Ni Mwenyezi Mungu.
Yesu ana baba? Baba yake ni Mungu.
Ni Mungu.
Kweli?
Ndio.
Hebu mtu aendelee. Huyo hana baba, si ndio?
Inasema hana baba, hana mama, Anaye.
Aha. Mpe tena. Hana nani huyo?
Hana mama.
Yesu anaye mama?
Yesu.
Eh.
Yesu ana mama ya kimwili.
Eh?
Yes.
Hajazaliwa Yesu na mwanamke?
Eh?
Eh.
Amezaliwa na mwanamke kimwili.
Asante. Hajabeba mimba huyo mwanamke?
Alibeba mimba kimwili.
Hajaenda kuzaa?
Alizaa kimwili.
Hajalea?
Amelea kimwili.
Alivyolea kimwili, Yesu huyo ni mama yake.
Ni mama yake. Mariamu ni mama ya Yesu ya kimwili.
Hiyo ya kimwili utaleta baadaye. Huyo hapa anaambiwa hana nani? Huyo hana nani huyo?
Hana baba wala mama.
wala Nani zaidi na Yesu?
Ha?
Nani zaidi huyo? Yaani kati ya huyo na Yesu nani zaidi?
Yesu ni zaidi.
Maliza kama Yesu ni zaidi. Twende eh?
Inasema hana mama, hana wazazi.
Nini? Eh. Mpe.
Anayo.
Yesu ako na wazazi?
Yesu ako na wazazi.
Huyo hana nani?
Tuelewane.
Ah, tuelewane tu vizuri. Na kuonyesha tu huyo hana nani?
Tuelewane vizuri.
Ah, tuelewane.
Haya, kama utanipea nafasi, wacha nieleze mambo ya Melkizedeki.
Ah. Sasa ikiwa utaeleza na mimi nieleze, tutatupa maandiko.
Okay.
Andiko linasema huyu hana nani?
Hana baba, hana mwana,
Hana nani? Hana nani?
hana wazazi.
Huyo na Yesu nani zaidi?
Lakini kuna maelezo.
Kuna maelezo. Maliza.
Kuna maelezo.
Maliza andiko. Ehe.
Inaendelea kusema Inaendelea kusema Hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake.
Nini? Ehe. Ndio. Eh. Mpe sasa.
Anayo.
Huyo hana nini?
Hana mwanzo wa siku zake.
Yesu ako na mwanzo wa siku zake?
Hana.
Wewe hana mwanzo.
Hana. Hana.
Mpe huyo 3:23 Luka.
Haya,
Anasema Yesu hana mwanzo wa siku zake.
hatari.
Yesu ako na mwanzo wa siku zake bana. Ziko zinahesabiwa. Nyinyi si mnasema wakati amekaa duniani miaka 33. Mlijuaje 33 kama hakuanzia moja? Ana mwanzo. 3:23 kama sikosei. Nini?
Inasema na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha
Na Yesu mwenyewe alipokuwa anaanza kufundisha
alikuwa amepata umri wa miaka 30.
Ehe, mpe.
Anayo.
Wakati anaanza mafunzo Yesu kuwafundisha watu, umri wake ulikuwa na miaka ngapi?
30 na 30.
30.
Kimwili.
Hiyo kimwili weka tu hapo, hakuna kimwili, weka we kimwili, lakini nasema ili upate 30 umeanzia ngapi?
Umeanzia moja.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa na mwaka mmoja, kuna wakati alikuwa na miezi, kuna wakati alikuwa na wiki, kuna wakati alikuwa na siku, kuna wakati alikuwa na masaa.
Ehe. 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 Yes. Kweli.
Ana mwanzo wa siku zake.
Hapo hatujaelewana vizuri.
Hatutaelewana hapo bila kuweka vizuri mambo. Huyo anaambiwa hana mwanzo wa siku zake.
Ehe.
Huyo Melkizedeki huyo hana mwanzo wa siku zake, lakini tunaona Yesu alivyoanza kufundisha alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na miaka 30.
Ana mwanzo wa siku zake.
Ukisema hivyo ni sawa, lakini Eh.
Sio mimi, si ni Biblia jamani, mimi sijasema. Hapo usiniwekelee, Biblia inasema. Sasa huyu Melkizedeki hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake. Mpe amalizie upate raha sasa. Malizia nini?
Inasema wala hana mwisho wa uhai wake.
Eh. Mpe sasa, wala hana nini?
Anayo.
Mwisho wa uhai wake.
Yesu alikuwa na mwisho wa uhai wake?
Hapana.
Kwa imani yenu hapana.
Hapana.
Yaani hiyo jibu hapana, tungesema Ehe.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Hakupigiliwa msumari, Hakupigiliwa msalabani,
Eh? Katika maisha ambayo aliishi kama binadamu.
Hakusulubiwa.
Katika hiyo maisha ambayo aliishi kama binadamu.
Nauliza swali, hakusulubiwa?
Alisulubiwa. Lakini haikuwa Eh.
Ngoja kabla ya lakini, Alisulubiwa kwa imani yenu.
Alisulubiwa kwa imani yetu.
Alikufa
Alikufa na akafufuka.
kabla ya kufufuka, alikufa
Alikufa na akafufuka. Ako hai tukiongea sahihi.
kafa, sio?
Ha?
Alikufa.
Alikufa akashinda kifo.
Lete swali, nilikuwa na kujibu tu nione.
Haya.
Ehe,
Yohana 8:48.
8:48. Akienda 48 mimi nitarudi 40 hapo, tufukie hiyo. Twende sasa. Ehe,
Yohana 8:48 inasema, Wayahudi wakamjibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
48 nini? Asante. Naam, ndiyo. Aha, asante.
Endelea, endelea.
Anasema niendelee.
Ah, na ndiyo.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na nyinyi
Aha, asante. Naam,
mnanivunjia heshima yangu.
ndiyo,
Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu.
ndiyo. Aha, ndiyo, ndio hiyo kaka.
Hebu soma 56.
Rudia tu. Jana nilisema mimi kwamba wanadamu hatujakamilika, sote hatujakamilika.
58, 58.
Alkamalu lillah, aliyokamilika ni nani? Ni Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo kukosea imo, na mimi nakubali kwamba watu pia hufanyeje? Hukosea. Twende
Anasema nisome sasa 58.
58.
Inasema Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Ndiyo. Aha, ndiyo,
Ndio hapo hapo.
ndiyo hiyo. Haya, ndiyo.
Kabla ya Ibrahimu, Yesu alikuwepo.
Hata mimi nilikuwa, hata wewe ulikuwa kabla ya Ibrahimu, hata wewe uko, hata mimi niko.
Ulikuwaje? Kabla ya Ibrahimu alikuwepo.
Hana makosa.
Ndiyo nasema ya kwamba hana mwanzo wala hana mwisho.
Ali kusema hivyo hana makosa. Ngoja ngoja,
Endelea ukisoma hiyo 50, 50, 58.
hapa naona unashindwa kuelewa. Hebu 91 Zaburi.
Haya.
Hata mimi nilikuwa, wewe pia ulikuwa, na wote walikuwa kabla ya Ibrahimu. Tatizo liko wapi? 91 Zaburi.
Haya, 91 Zaburi inasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Ndiyo. Ehe, mpe sasa.
Anayo.
Mungu alikuwa ni nani?
Makao yetu.
Uko sawa hapo?
Tuko sawa?
Mpe endelee. Ehe,
Nasema wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
ndiyo. Asante. Kizazi baada ya kizazi. Ehe,
Nasema kabla haijazaliwa milima anayo.
Mungu alikuwa makao yetu, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Kizazi baada ya
Kizazi.
kabla ya milima kuwepo.
Ndio.
Kumbe Mungu alikuwa ni nani?
Makao yetu.
Asante. Yaliyozungumzwa makao yetu, tulikuwepo kiroho.
Yeah.
Roho zote Mwenyezi Mungu aliziumba siku moja na zikakaa kule juu juu aliko. Baada ya kuwepo katika tumbo la mama, Mungu huichukua roho tu kuweka, lakini ulikuwepo.
Tunaelewana hapo?
Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Wewe ulikuwepo kabla ya Ibrahimu.
Aha.
Mimi pia nilikuwa kabla ya Ibrahimu.
Swali sasa.
Kwanza hiyo umeelewa?
Eh?
Ili tusonge hapo, umeelewa?
Tumeelewa lakini
Takbir! Usiwe na shida, ni kumtukuza Mungu. Lete swali lingine.
Tuende tu pale tuelewane vizuri.
Yeah? Tuelewane tu.
Maana hapa hawa Wayahudi walikuwa wanashangaa ya kwamba anaongea mambo ya Ibrahimu aje na wakati wa Ibrahimu hakuwepo.
Naam. Naam. Ehe. Wafunike tu hapo. Ndio. Ndio.
Eh?
Kwa mfumo wa kinabii, ndugu yangu, manabii huzungumza maneno kupitia ufunuo wa Mungu.
Yeah.
Manabii wanazungumza maneno wakipata ufunuo. Kwa hiyo nabii anaweza akalizungumza jambo ambalo likawa halijulikani kwa sababu ya ufunuo. Hebu sura ya 53 aya yake ya 3, kama sikosei aya hiyo. Mungu nani anashika mwamvuli pale? Msaidiane hapo. Nabii anaweza kulizungumza jambo kwa sababu wao huletewa wahi ama ufunuo, na akilizungumza jambo basi watu hulishangaa, mbona Ya unabii. Ehe. Sura ya 53 kama nimepotea.
Kabla hatujaendelea hapo, wajua kulikuwa na mazungumzo kabla ya hiyo verse ya 58 nimesoma.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanapingana ya kwamba mambo ya Ibrahim, mambo ya Yesu.
Aha. Ndio.
Lakini ndiye akawaeleza ya kwamba mimi nilikuwepo kabla ya Ibrahimu.
Naam. Hilo haliwezi kuwa tatizo.
Ni tatizo ndugu yangu.
Kiroho ndugu yangu. Hebu nikuulize swali. Ikiwa alikuwepo kabla ya Ibrahimu, alikuwa kimwili?
Alikuwa kiroho.
Asante. Kumbe ni kiroho. Ndio nikatoa andiko, wewe Bwana ulikuwepo kizazi baada ya kizazi, kabla ya milima kufanyeje?
Hebu soma Yohana 1:1.
1:1. Basi najua mahali unaenda. Ndio ulipotoa ile nikasema mimi naenda 40, kwa sababu hapo unaofagilia uungu wa Yesu kwamba Yesu ni Mungu, lakini hutaki kwenda direct. Sasa unaingia huko sasa ambako sasa unadhihirisha kile ulichokuwa umeficha. Twende 1:1 sasa.
1:1 ni Yohana inasema.
Hapo ndio alikuwa anaenda, nikasema mimi naenda 40 ifukie. Akasema hiyo sio andiko. Nilikuonea mbali. Twende sasa.
Inasema Hapo mwanzo kulikuwako neno.
nini? Asante.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Asante.
Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
ndio
Vitu vyote vilifanyika kwa huyo.
ndio Nenda 14.
Aya 14 inasema.
Ngoja kwanza. Mimi ndio nilisema nenda 14. Hata mimi najua atasema nenda 14 mpe.
Endelea 14.
14. Sisi tunajua mahali tunapita. Sasa tutapita vile tutapita hapo, utarudia tena hiyo siku nyingine. Twende sasa.
Inasema naye neno alifanyika mwili.
ndio Naye neno alifanyika mwili.
Akakaa kwetu, Nasi tukauona utukufu wake.
akakaa kwetu. Na sisi tukauona utukufu wake.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Mpe sasa.
Anaye.
Ndio hiyo.
Sasa hapo tunaambiwa ya kwamba kabla hapo mwanzo kulikuwa
ndio na neno. Ndio.
Na neno
alikuweko kwa Mungu.
Alikuweko kwa Mungu.
Ndio.
Naye huyo neno alikuwa Mungu.
Mungu. Ndio.
Na neno alikuwa ni nani? Neno ni nani?
Neno ni kauli. Ukisikia neno ni kauli. Ngoja ngoja ngoja. Twende katika lugha. Kisha turudi kwa maandiko. Hapo mwanzo kulikuweko neno.
Neno.
Naye neno alikuweko kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Neno hilo la nani?
Neno ni Yesu.
Neno la Mungu.
Neno.
Nani? Ngoja ngoja ngoja. Nani anasema neno la Mungu? Nyosha mkono. Umejibu vyema. Unamuona yule? Neno la Mungu. Kabla ya neno kutamkwa, lazima kwanza awepo mtamkaji wa neno. Mfano, mimi ningekuwa leo sijaingia katika mhadhara huu, haya maneno yangu mngeyapata? Mpe maiki, uko nayo? Ingekuwa leo sijakuja, maneno yangu mngeyapata?
Hapana.
Ningekaa msikitini mngeyapata? Sasa kati ya mimi na neno kipi kimetangulia?
Ulitangulia.
Mimi ndio nikatoa nini?
Ukatoa neno.
Mwanzo 1:1. Tunafundishana. Mimi ndio nimetangulia. Ukisikia neno maana yake ni kauli. Mungu anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno. Msikilize vile anatamka kisheria sasa hapo.
Inasema
Yohana pale kuna maneno ameongeza. Msikize mwenyewe anasemaje.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
ndio Mpe sasa.
Anayo.
Mwanzo kilichotangulia nini? Kwa mujibu wa andiko hilo.
Mungu.
Mungu ndio alitangulia. Baada ya kutangulia Mungu, kama alivyotangulia mimi, ndio likaja neno. Baada ya Mungu kuwepo, mpe amalize.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
ndio Mpe sasa.
Anayo.
Kumbe kilichotangulia ni Mungu. Baada ya Mungu akafanyeje?
Akaumba mbingu na nchi.
Kupitia nini?
Kupitia neno.
Neno la nani?
Neno lake.
Nani?
Neno la Mungu.
Asante.
Ambaye ni Yesu.
Umesikia majibu ya yule bwana mchungaji yule? Amekuambia neno hilo la Mungu. Mchungaji kajibu, na alivyojibu anaondoka, ashamaliza kazi yake.
Tusome vizuri.
Tuko vizuri. Takbiru Islam. Mafundisho hayo. Sasa ndugu yangu, mimi naona kuna mahali hutaki kutoboa.
Kwani wewe kwako Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Unaona sasa? Yaani mfano,
Maana inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno alikuwako Mungu na neno lilikuwa Hebu soma tusikie.
ehe, ndio, ndio, aha, ah, ah. Soma bana, hapo unakosea.
Soma tusikie maandiko vizuri.
Wacha useme usikie andiko. Mimi nilikuwa najua unakoenda Yesu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Anakuja huko. Kule kwingine si tuko sawa? Sasa nakuja kulishughulikia hili ambayo tutachukua dakika 5 tu kuliondoa hilo, liko halina shaka.
Kabisa.
Twende. Ehe, ndio.
Inasema naye neno alifanyika mwili.
Ah, Mwanzo 1:1.
1:1 inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ehe, ndio. Asante. Alikuwa haya, mpe sasa.
Ana
Nani neno?
Neno ni Yesu.
Umebadilika tena. Mwanzo ulisema neno la nani?
Ni la Mungu na ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Eh?
Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Uko na andiko kwa kitabu cha Biblia. Yesu anasema mimi ni Mungu. Uko nalo?
Mingi.
Moja leta.
Tuendelee hapo tu.
Wapi?
Hapo tumesoma.
Hapo kushakauka. Andiko
Haujaeleza verse 14.
kwamba mpe aende 14.
Eh?
Aya 14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Mpe.
Haya, acha nikuulize.
Hayo
Alifanyikaje kuwa mwili?
sisi hatujui, Mungu ndio anajua.
Eh?
Mungu ndio anajua. Sasa unataka kuniuliza mie? Kwani Yesu kaumbwa na nani?
Hapo mwanzo tumesema ya kwamba neno alikuwa Mungu.
Eh. Ehe.
Ndio.
Neno ndio ni la nani?
Neno, acha nisome.
Haya, soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako Mungu.
Ndio. Asante. Aha. Rudia tena.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu,
Ndio. Ehe. Eh. Eh. Ah, rudia tena, rudia andiko.
naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ehe. Rudia tena andiko vizuri.
Inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Hapo mwanzo ndio. Asante. Ehe. Ah. Ehe. Na wewe kwa kauli yako ukasema neno ni nani?
Naye tuendelee, tuendelee ili tuelewe.
Subiri kabla ya kuendelea. Hapo kuna kitu usikimbie. Wakati tunauliza neno, ukasema Yesu ni nani?
Nilisema Yesu ni neno na
Asante. Kumbe naye huyo neno alikuweko kwa nani?
alikuweko kwa Mungu, na tena
Huyo nani? Umeenda vizuri. Wewe umejibu kwamba Yesu ni neno. Andiko linasema naye neno alikuweko kwa nani?
kwa Mungu,
Kwa hiyo neno alikuwa kwa nani?
alikuwa kwa Mungu.
Na huyo neno ni nani?
Alafu tuendelee.
Endelea, nimekuelewa. Twende.
Nimeendelea, nasema naye neno, neno lenyewe
Ehe. Ndio. Ehe. Akafanyika mwili.
alikuwa Mungu.
Asante.
Tumeelewana?
Kwa hiyo hapo Yesu ni nani?
Alafu 14 inasema ya kwamba naye neno alifanyika mwili.
Ndio. Aha. Asante. Sasa kwa andiko hilo wewe ndio unathibitisha Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu kwa maandiko.
Mpe huyo sasa. 8:40. 8:40. Ulienda kule mimi nikafutia. Sasa sikiliza maneno hayo, halafu utuambie. 8:40 Yohana.
8:40.
Twende.
Kitabu ni Yohana, maneno ya kitabu cha Biblia inasema hivi lakini sasa, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu anaye.
Ndio. Asante. Ehe. Lakini sasa ndio. Ehe. Mpe. Nani anatafuta kuuliwa hapa?
Yesu
Kwa sifa yake mwenyewe anatamka yeye ni nani?
ni Mungu.
Rudia tena, rudia tena. Aha.
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa nani? Mpe. Nani anasema maneno hayo?
Ni Yesu.
Yesu anasema yeye ni nani?
Anasema ni mtu.
Mpe tena Hesabu 21:23.
Kitabu ni Hesabu 20 20
21:19. Yesu kwa ulimi wake anatamka sasa kwamba yeye ni nani? Ni mtu.
Tu.
Mchungaji anasema hapana, Yesu huyu hapana, Yesu ndio Mungu. Sasa kati ya mchungaji na Yesu tumsikize nani? Hesabu 23:19 ama 21:19?
23:19.
Twende.
Inasema Mungu Mungu si mtu anaye.
Aha, ndio. Ehe, mpe sasa. Biblia inasema Mungu sio nani?
Mungu si mtu.
Na Yesu anasema yeye ni nani?
Yesu ni mtu kwa maandiko hayo.
Kwa maandiko mpendelee sasa.
Kwa maandiko hayo.
Utalielewa tu. Twende.
Lakini tuelewane.
Tutaelewana tu taratibu tu. Hapa ni mafundisho. Maliza. Mungu si mtu.
Mungu si mtu aseme uongo, wala
Ndio. Ehe. Wala Mungu
si mwanadamu ajute.
Mpe.
Anayo.
Mungu hana sifa ya
Sorry,
Mungu anasemaje?
Si mtu
Wala
wala si
rudia tena, rudia. Leo tunataka tuondoe imani ya kusema Yesu ni Mungu. Twende sasa.
Inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndio. Aha. Asante. Afanyeje? Mpe.
Anayo.
Mungu sio nani?
Sio mtu wala si mwanadamu aseme uongo.
Wala Yesu ni mwanadamu.
Yesu ni mwanadamu na tena ni Mungu.
Tutamaliza tu.
Tutaelewana.
Tunatibu ugonjwa moja, tunatibu ugonjwa mmoja mmoja. Endapo utawatibu magonjwa yote kwa pamoja, sindano zitakuwa nyingi, ataumia. Sasa twende kidogo kidogo, tunaiondoa sasa. Aishakubali kwamba Mungu hana sifa ya utu, wala Mungu si mwanadamu ajute, lakini anasema kidogo kuna mambo hayajakaa vizuri. Hebu mpe, uko na maiki kakangu?
Yes.
Mpaka hapo una imani Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu na ni mwanadamu.
Uko yani Mungu si mtu hivi, wewe unaikubali Biblia?
Kuna vile hatuelewani.
Tutaelewana tu taratibu, lakini Biblia unaiamini
Kuna vile hatuelewani. Naamini ya 100%.
yote?
Yote yote.
Hesabu 19:23, 23:19, andiko linasema Mungu sio nani?
Sio mtu,
Wala sio nani?
Si mwanadamu.
Na wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu na ni mwanadamu.
Halafu wewe na Biblia nani kweli?
Kuna interpretation ambayo hatuelewani.
Wewe ndio huelewi. Andiko lililosoma Biblia, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Biblia hiyo imemaliza kazi. Kwa wafuasi wa Biblia na watu wanaoheshimu Biblia, usingekuwa na kitu cha kuhoji. Mungu keshasema, yani mfano Mungu aseme lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hafanani na chochote. Muislamu aseme hii ni kweli, lakini yani Mungu kashasema uweke lakini.
Haya, tusome Yohana
Ngapi?
5:20.
5:20 Yohana, msomee Yohana. Na mimi naingia hapo hapo kwa Yohana, sitoki. Hiyo hiyo Yohana, tusikimbiane.
Akiingia Yohana
Umo umo kwa Yohana umo, tunababizana umo umo.
Umo umo.
Twende.
Yohana 5:20 Inasema kwa kuwa Baba amempenda mwana naye humuonyesha yote ayatendayo.
5:20. Aha, Ndiyo.
Inasema mwenyewe hata na kazi kubwa zaidi kuliko hiyo atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu.
Ehe, ndiyo. Asante. Ndiyo. Mpe sasa.
Anayo.
Andiko umetoa wewe, sina haki ya kuliingilia. Eleza.
Sasa mnasema ya kwamba hakuna mwana wa Mungu.
Ndiyo. Sisi hatujasema.
Ehe.
Ah, ah. Wewe unaruka. Unachothibitisha hapo ni uwana wa Mungu ama ni uungu wa Yesu?
Nasema mwana wa Mungu.
Ah, ah. Tulichokuwa tunazungumza ni uungu wa Yesu ama mwana?
Uungu wa Yesu.
Asante, usihame kwa mwana.
Ehe.
Ah, ah. Tunataka uthibitishe Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Hebu rudia hilo andiko, rudia hilo andiko ulisoma. Ndiyo.
Inasema kwa kuwa Baba
Mpe huyo baba ni nani?
Baba Mungu,
Endelea.
Ampenda mwana anayo.
Mpe. Mwana ni nani?
Mwana ni Yesu.
Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Baba na Mwana.
Baba ni nani?
Baba ni Mungu, Yesu ni Mwana.
Na Yesu ni nani? Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Baba na Mwana na wawili.
Wangapi hao? Kwa hiyo Mungu ni nani?
Kwa maandiko hayo, kwa maandiko hayo, lakini wajua sasa, ndugu zangu, mnasoma Biblia
Takbir. Hiyo umetoa mwenyewe.
amshikanishi na zile verses zingine ambazo zinatoa maelezo vizuri ili tuelewane.
Hapo umetoa wewe. Hiyo hiyo Yohana 17:3.
Yohana 17:3.
Anzia moja wewe.
Nianzie moja.
Anzia moja. Asi alienda Yohana. Tusitoke kwa Yohana, twende.
Apate raha dunia. Inasema maneno hayo aliyasema Yesu anayo.
Ndio. Mpe kwanza. Hayo tutakayosikia masikioni mwetu sisi tunaongea na wanaotusikiliza yanasemwa na nani?
Na Yesu.
Akisema Yesu, tubishane ama tukubaliane?
Tukubaliane.
Kwa sababu kasema nani?
Nasema Yesu.
Mtaendelee.
Lakini ni vizuri tuelewe.
Hii lakini ndio mwanzo ubishi. Yaani ukishaona mahali mnazungumza mtu akachomeka neno lakini, anataka kuanzia hapo kwa lakini aendelee kubishana. Soma andiko, ndio maana lakini hapo hamna. Soma ehe.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba.
Ndio. Asante. Ndio. Mpe.
Anayo.
Yesu anamlilia nani?
Anamlilia Mungu.
Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Mpendelee. Ehe.
E Baba.
Nenda tatu haraka haraka.
Aya 3 inasema, na uzima wa milele ndio huu.
Ndio. Yesu anataka kuwapatia watu uzima wa milele, anakuambia ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio. Ehe. Mpe.
Anayo.
Yesu anatufundisha nini?
Anafundisha Mungu wa pekee wa ukweli.
Ukisikia wa pekee, kuna mwingine?
Yaani kuna mahali hatuelewani.
Anauliza tu Kiswahili.
Hakuna mwingine.
Hakuna. Yaani ukisikia mtu anaishi peke yake, bachela huyo, hana mke, pale nyumbani hakuna isipokuwa mende na panya. Sawa? Anaishi peke yake, mende tu na panya, hana mke. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Kwanza kabisa wakujue wewe kwamba ni Mungu wa pekee. Sawa? Maliza. Ehe.
Inasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe sasa.
Anayo.
Yesu kafanywaje?
Akatumwa na Mungu.
Na nani? Kumbe Yesu cheo chake ni nani? Ni nani cheo chake?
Kwa maandiko hayo tukielewa ni ya kwamba alitumwa na Mungu.
Ndio. Asante sana. Kwa hiyo kuna yule aliyetumana ambaye ni bosi.
Ndio.
Sawa? Kuna huyu aliyefanywaje? Aliyetumwa. Si ni kweli?
Ndio.
Hivi pale kazini unakofanya ushawahi kumtuma bosi wako ukamwambia kaniletee chai?
Hapana.
Kwa nini?
Yeye ni boss.
Boss.
Ndio.
Lakini wewe si anakutuma?
Ananituma.
Kalete sigara.
Ndio.
Sasa Mungu anamtuma nani?
Anamtuma Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa nani? Malizia tu. Yesu mtume wa nani?
Ni vizuri tuelewe vizuri.
Tuelewe, endelea.
Ni vizuri tuelewe.
Asante.
John 3:16.
Ameenda vizuri sasa. Ameshuka. Yohana 3:16. Huko sasa ndio anakoenda vizuri sasa. Amehama.
Amehama
Kwa Mungu ameona huku nitakufuru Wacha nirudi chini nimweke Yesu mahali pengine.
kabisa.
Na hapo pia nakuja. Twende.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nini? Ehe. Maliza. Ehe. Bali mpe sasa.
Anayo.
Hiyo hapo hiyo. Naam kakaako. Endelea.
Ndio nasema ya kwamba hapo Biblia inatuambia ya kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu.
Ndio. Ndio. Asante. Andiko linasema kwa jinsi hii Mungu alipenda nini?
Kwa jinsi hii Aliupenda ulimwengu.
Hata akafanyaje?
Akatuma mwanawe.
Kumbe Mungu amemtuma nani?
Amemtuma Yesu.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Sio mtume.
Ah, andiko umetoa mwenyewe. Umetoa mwenyewe. Rudia tena andiko. Rudia tena.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Asante. Ndio. Mpe sasa.
Anaye.
Mungu amemtuma nani?
Amemtuma Yesu,
Yesu kumbe ni mtume wa nani?
mtume wa Mungu.
Takbir! Sio nani?
Sorry?
Sio nani? Sio Mungu.
Ni kuna vile hatuelewani.
Tutaelewana tu.
Kuna vile hatuelewani.
Taratibu tu, sina haraka.
Maana ukichukua andiko moja na uanze kutoa maelezo bila kushikanisha na maandiko mengine ili uelewe context, hapo unaweza ukapotea ndugu yangu.
Ndio. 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 Shikanisha ndugu yangu.
Eh?
Shikanisha.
Eh?
Shikanisha tu.
Ndiyo maana nilianza na Yohana wa kwanza 1:1 tukasoma ili tuelewe context.
Haina shida. Lakini Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
Ndio. Exactly. Lafaa kwa mafundisho.
Ni kila maandiko ama kila andiko?
Kila andiko.
Ukisikia andiko ni mengi ama ni moja?
Ni mengi. Andiko ni moja.
Ni moja.
Yeah.
Ndio maana wewe katika kuhakikisha kuyathibitisha maneno ya Biblia ukatoa 3:16.
Ehe. Ehe.
Ungesema hivi ili isiwe ni ya maandiko moja, natoa 3:16, 17, 18, 19, 20.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini kwa sababu wewe ni msomi na unaizingatia Biblia, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Ndio ukatoa 3:16 peke yake, kwa sababu 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa nini?
Ndio. Ehe. Wa milele.
Wa milele. Sio? Kwa hiyo Mungu alimtuma nani?
Alimtuma Yesu.
Kumbe Yesu katumwa na nani?
Akatumwa na Mungu. Tunaelewana hivi
Kuna lingine hapo?
hapo? Tunaelewana
Una cha kuongeza?
hapo, tunaelewana.
Mpe huyo sasa. Hebu Qur'ani sura ya 3 yake 45 nithibitishe maneno yake huyu.
Qur'ani Haya sadaka.
Ako vizuri.
Ako vizuri.
Sasa uungu wa Yesu huyu katoa, na huyu hatarudia tena kusema Yesu ni Mungu.
Hatarudia.
Ashajua kumbe Mungu ndio alimtuma Yesu. Maliza sasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
3:45 Qur'ani. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tuthibitishe maneno yake huyu. Ndio.
3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume.
Ndio. Aha. Ndio. Asante.
Bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kuambiwa zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. Aha. Teremka. Jina la mtoto huyu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Aha. Na imetosha. 49 hapo hapo.
49 hapo hapo inasema na atamfanya
Tuthibitishe maneno yake. Ndio. Aha. Mungu anasema na atamfanya mtume Takbir!
mtume kwa wana wa Israeli. Allahu Akbar.
Jamaa anasema Yesu katumwa na Mungu.
Hatari.
Qur'ani nayo inasema Yesu katumwa na nani?
Na Mungu.
Kuna tatizo. Nimsalimie kakangu. Jana tulikuwa na wewe mzee wangu, nikusalimie wewe. Jana nimepata mafunzo mazuri sana kwa mzee. Hebu Muislamu, shekhe, mpe kiti mzee wetu dakika moja tu tusikie neno lake, kwa sababu palipo na wazee hapa haribiki neno. Kisha tunarudi kwako mchungaji, usiondoke, tunarudi kwako dakika moja tu nimsalimie mzee wangu dakika moja. Jana tulizungumza sana na akaahidi kuja na amekuja. Tumpe heshima ya dakika mbili tuweze kumsikiliza. Ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pamoja nawe pia.
Habari ya tangu jana, umeamka poa asubuhi ya leo, ukashinda poa, naona umetoka katika kutafuta riziki, sio?
Nzuri sana. Ndio. Ndio sana. Ndio.
Asante sana, muhimu sana. Na si tuko leo. Jana tuliahidi kwamba tutakuja baada ya Mungu kutukubalia. Mungu ametukubalia tukarudi hapa.
Asante sana.
Asante sana. Labda jana wakati unaenda kuna mawili matatu labda uliyafikiria fikiria kwamba kesho nikikutana pale na Waislamu nitawauliza.
Ndio.
Unaona bana,
Swali sijui kama utanikubalia kwa dakika kidogo hii.
Naam. Haina shida.
Swali ni kwamba hata wewe mwenyewe ulitamka jana kwamba kuhusu mazishi yenu ati mtu anakufa leo unazika leo.
Naam. Asante. Naam. Ndio. Ndio kawaida hiyo.
Sasa nilikuwa nauliza kama mnazika haraka hivyo na kuna wengine huwa wanaamuka baadaye.
Ndio.
Sasa huwa mnaua kwa sababu nimeona mahali mtu amekufa baadaye anapelekwa mochari na anaamuka.
Hapo amekufa, nyinyi ndio mna haraka.
Na nyinyi mnakuwa mmezika yeye, mnaua wengine.
Yaani ngoja nikwambie. Nyinyi mna haraka sana. Hii haraka ndio inasababisha hivyo. Yaani mtu hajakufa vizuri tayari ukafa. Kwanza hii ni uoga wa maiti. Uoga wa maiti. Kuna vitu Waislamu tunavifanya. Kuna dalili tunaziona. Mgonjwa akionyesha dalili hizi, kuna kitu tunaita sakaratul maut. Huyu sasa ako katika hatua za mwisho. Baada ya dalili zile kuja zote, hapa tunamuona mtu anaanza kujinyoosha mwenyewe na kumsaidia na kumweka vizuri na kumnyoosha na kumuhifadhi vizuri. Sasa nyinyi kwa uoga wa maiti, ukishamuona mtu anatingishika au mbio katangaza tayari kafa, kuja kumfunika funika mochwari. Kule mochwari unamuona mtu anakohoa, kule ilikuwa bado hakuna mtu anakufa na kurudi. Sasa hili linawafanya nyinyi mumweke mtu kwanza siku 30, 40 mpaka 60 mpaka 90, mhakikishe hata kohoa huyu. Lakini baada ya mtu kufa, Biblia inasemaje? Kitabu cha Matendo 5:5. Tufanyeje mtu akifa? Hakuna haraka ndugu yangu, mwache mtu, ukimuona dalili ziko. Sisi Waislamu tunaambiwa mtamkisheni shahada. Wale waliokuwa pale waseme ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wamtamkishe naye mwenyewe ajizoeshe kutamka. Dalili mtaziona, sio kuharakisha kumfukafuka mtu na kukimbiza mochwari. Twende 5:5 Matendo.
5:5 Matendo inasema Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
Aha, ndio. Aha, mpe. Biblia inasemaje hapa?
Anania alianguka akafa.
Akafa. Ukisikia mtu kafa, kafa kweli, sio mablangeti haraka haraka mtu anauma. Atakohoa huyu wakati ushatangaza mazishi. Huyo amekufa kweli. Baada ya kufa nini kilifanyika? Twende.
Inaendelea kusema Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
Ndio. Aha. Ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo.
Aha.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana ndio. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
wakamchukua nje wakamzika.
Aha. Mpe.
Anania.
Vijana walifanyaje?
Walimchukua katika nje wakamzika.
Sio mochwari, wakamzika, sio kumpeleka mochwari,
Wakamfunga sanda wakamzika. Moja hazikuwekwa wakati huo.
na hata zingekuwepo asingepelekwa. Vijana walimchukua chap, kisha kufa huyu, wakampeleka wakaenda wakamzika. Hiyo si ni Biblia?
Ni Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia, wanaenda kuzika hapo ni watu gani?
Anania ni Wakristo.
Lakini ni wanawake ama wanaume ndio wameenda kuzika.
Ni wanaume. Ndio.
Hivi mazishi yenu, sema ukweli, mnaenda wanaume pekee?
Ndio. Ati?
Mnapoenda kumzika Mkristo mwenzenu, huwa mnaenda wanaume pekee?
Wakubeba na mambo yote ni wanaume. Wanawake huwa pale utazama tu.
Wanaenda ama hawaendi?
Wanakuwa hapo.
Wanaenda. Biblia inasemaje?
Imetaja tu wanaume, haikusema chaongea kuhusu wanawake.
Kumbe Biblia inasema wanaume wafanyeje?
Ndio wanazika.
Ya nini sasa mnachukua na wanawake siku hizi?
Wanawake wao watazamaji tu.
Waende kutazama.
Ndio.
Biblia imewaruhusu?
Sijaona maandiko imesema wasikuwe hapo. Wasitazame.
Malaki 4:4. We! Malaki ama kitabu gani?
Zakaria.
Zakaria. Zakaria. Vijana ndio walichukua haraka haraka. Tena baada ya kumchukua, hebu mpe maiki.
Anania.
Ukiwa unafungua wamemvisha nini?
Nasema?
Baada ya vijana alivyokufa Anania, wakamvisha nini?
Sanda.
Kumbe Biblia inataka watu wakifa wavishwe nini?
Wavishwe, hivyo ndio inakuwa lazima avalishwe sanda.
Sanda. Nyinyi mnavalisha sanda?
Ndio.
Kusema kweli?
Ndio.
Ogopa Mungu.
Sisi huwa tunavalisha sanda.
Sanda mnanunua pesa ngapi?
Sanda Inatoka 1500, 1300, kulingana na quality.
Ya sanda.
Ndio.
Sanda kweli?
Ndio.
Sio suti.
Ah, sio anakuwa kwa suti na roho.
Kwanza anaanza sanda alafu suti.
Hapana. Suti kwanza.
Alafu sanda.
Ndio.
Kuna mahali Biblia inasema mzikane na suti.
Haiwezi sema kwa sababu wakati huo kuko na nguo, kuko na suti.
Baada ya kuja suti mkaacha mafundisho, mkaweka nini?
Huwezi mzika pekee bila nguo na sanda.
Ah, soma andiko. Soma andiko. Mzee wangu twende. Soma andiko Zakaria. Inasemaje?
Zakaria. Aya sadakta.
Inasemaje Zakaria?
Zakaria ni 14. Aya yake ya
12, 12.
12.
Soma.
Aya sadakta. Acha nifike hapo mwalimu.
Fika taratibu.
Inasema hivi.
Ndio.
Nayo nchi itaomboleza.
Nayo nchi itaomboleza, ndio.
Kila jamaa peke yao.
Kila jamaa peke yao.
Na jamaa ya Yuda na jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao.
Jamaa ya Yuda, nyumba ya Daudi peke yao.
Na wake zao peke yao.
Mpe.
Anayo.
Ukisikia jamaa, mzee uko na bahati. Kila siku nasema uko na bahati sana. Ikifika patamu adhana ndio hiyo. Kwa hiyo tumeitwa ndugu yangu, twende tukatekeleze ibada ya swala. Mungu akipenda tuonane kesho.
Kesho ni holiday.
Sijui kama kesho vijana wa Kiislamu tusiondoke. Na waona hapa. Tusiondoke, tubebe maspika yale. Tuingize ndani. Kesho sijui utakuwepo saa ngapi kakaangu, Mungu akipenda.
Nitajaribu kufika time.
Asante. Kwanza unaonaje mafundisho?
Ni mzuri, tunaenda vizuri tu.
Labda katika kuzungumza, labda tushaongea maneno mabaya, labda ya kutukana watu au kuvunjia watu heshima yao.
Hapana, hapana, hapana. Sisi na Waislamu hatujawahi kukosana.
Unaona bana, tuko safi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuahidi tu kwamba kesho Mungu akipenda tukutane hapa saa 10, saa 9:30. Si ni kweli?
Itafika saa 10:30.
10:30 si mbaya. Utatukuta hapa Mwenyezi Mungu akipenda, sawa? Sema inshallah.
Inshallah.
Hebu mpe ndugu yetu pia nimwage. Kakangu, tumeitwa ndugu yangu kwa ajili ya kutekeleza wito wa kusali.
Asante.
Kwa hiyo kwanza nikuombe. Kama kesho Mungu akipenda, utakuwa na fursa, unaweza pitia hapa.
Yes. Ikiwa ni mapenzi ya Bwana nitapitia.
Asante sana.
Yes.
Labda katika yale tumezungumza, labda tumekutukana ama tumezungumza maneno mabaya kukuudhi.
Nawashukuru vile mmekuwa heshima.
Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana. Na kwa niaba ya Waislamu, kama mimi nimeongea jambo labda nimekuudhi, unisamehe kabla tufunge.
Haujaongea mambo ya